Naomi, Naomi, habari zenu Naomi?
Wewe naona unatutoka na nyuma.
Nimewaona mmetoka na huko kwa barabara nashindwa, kwani ule ni ule Naomi ni mwenye najua.
Ni mimi.
Habari yako?
Mzuri, tuko mzuri tu.
Na umetembea, ulikuwa kwa ile barabara iko pale, sasa umejoin, sasa hata umekaa.
Tukasema tupumzike, tunatoka kanisa. Tunatoka kanisa.
Kwani kanisa yenu iko mbali aje?
Inakuanga mbali, inakuanga kilomita kama 50. Na tunaendanga miguu na tunarudi miguu.
Hamuwezi pata hata kaa ni kanduthi.
Sisi tulikataa hiyo mambo, tulikataa kutumia shortcut. Sisi tunasema sisi ni
Ah, Naomi, na vile mko smart kwanza.
tunajaribu kung'ara sana Sunday. Lakini si hizi siku zingine, siku zingine huwezi hata tujua.
Lakini na mko smart anyway.
Sasa shida ni sisi tunakuanga kama mitume. Mambo ya gari unajua tulimekataa.
Mulikataa story ya gari kwa nini sasa hiyo nduthi unaweza pata 50 bob ya so.
Shida hata si pesa. Mimi ukiniona hivyo mimi ni kama Paulo, mitume Paulo. Na yeye mwenzangu ni mitume Timotheo.
Ah. Sasa stori za mitume mumeanza sasa story ya mitume.
Na sisi vile tumefundishwa kanisa yetu, tumefundishwa kufanya vitu na njia ngumu. Kama kuna njia rahisi tunafanya na ile ngumu.
Kama kutembea.
Kutembea sasa sinaona hiyo ni ile njia ndogo.
Unafanya hata huu mrembo atembee na una vile ako smart.
Huyu na yeye ikifika Sunday hata sijui anatoanga wapi hizi nguo. Naonanga kama hata ananuanga juu sikuangi nimeziona saa zingine.
Na kona kwanza hata ako na simu mbili. Unaona vile mko na do?
Ni kwa sababu huyu ndiye treasurer na unaona tuko na pesa ya kanisa na hatuwezi guza.
Oh, nyinyi ni wa faithful.
Tukasema Mungu si Biblia inasema atatulipa na kilomita. Zile kilomita tumeenda, sisi tumeenda kama kilomita mingi sana. Na yule mtu anatutia nguvu ni Paulo. Paulo alienda kilomita kama 3 million.
Ah, lakini hakuenda ati siku moja. Unajua sasa ilikuwa safari.
Hiyo ilikuwa siku moja. Ilikuwa siku moja. Paulo alikuwa anakata nchi kama 30 per day.
Inchi.
Anatoka Nazareth anaenda Nineve na anarudi Bethlehem jioni.
Ai, we. Okay, sasa umeamua kwenda the hard way.
Sasa mimi ni Paulo na yeye Timotheo, unaona na yeye hatokangi nyuma ya Paulo.
Oh, sasa wewe ni Timotheo, yeye ni
Ndio nikikosa nguvu ananishikilia. Na mambo ya pia mambo ya machozi, Biblia inasema tutalipwa na lita.
kwani mnalianga?
Ha, Timotheo ndiye amelia. Timotheo amekuwa akilia. Kwanza mambo ya ndoa inamlilisha sana hata ukimuona. Na mtu hata ukimuona huwezi sema anapigangwa na mzee.
Huyu
Huyu amevumilia ndoa 12 years.
mbona anavumilia ndoa na anaweza toka? Na unaona vile ni mrembo.
Mimi hata namwambianga hivyo, namwambianga hata kama ni mitume mimi siwezi kaa. Na yeye ananiambia Mungu amemzindishia kipawa ya kuvumilia. Unajua kuna vipawa.
Wewe huwezi vumilia Naomi ndoa.
Mimi sitaongea mambo yangu sana kwa sababu si mimi tunaongelea.
Ujue sasa, ujue mambo ya ndoa ni kuvumilia na grace, kuna kuanga na grace.
Wewe usiniambie na uendange kanisa. Wewe sasa mambo ya neema unajuaje na wewe uendange kanisa?
Ah, nilikuwa naenda nikiwa mdogo.
Unaweza jua kweli? Na sasa ulikuwa unatufuata kutuambia nini?
Nimeona mko smart by then nikaona hii hai. Unajua nilikuwa nauza kale kasoko kangu pale.
Utatoka hapa, utaenda.
Lakini kwa nini hamkujangi kwa kasoko kale kangu Naomi na unaishi hii area kwanza?
Sasa soko, sasa wewe kama ni soko unasema mambo ya soko. Hata si Timotheo anauza soko.
Si at least ni wakatakatie sukuma, msikatakate sukuma.
Wewe unauzanga nini hizo?
Nikiwa nauza nyanya, nauza vitunguu, nauza dania.
Ninaona uliuza sisi niliona. Unauza rejected. Unauzanga zile rejected.
Ah, sio hazikwangi.
Sasa ukianza kuuza nyanya moja shilingi, nyanya moja shilingi, sasa unaona hizo ni rejected.
Ni wewe unakujanga jioni sana.
Jioni watu wakishafinya zote. Mimi kwako siwezi nunua na utaenda. Unatukasirisha sana. Ni vile tu Timotheo
So mmeamua kupumzikia hapa?
tumepunga hewa, inaitwa kupunga hewa, alafu tuendelee na safari.
Hiyo yenyu. Hiyo yenyu hapana, lakini
Si ndio? Hii ni mambo hutakuja kuelewa hata dunia ikikatika.
ni sasa mimi nitaanza kwenda kanisa. Nimeona watu wanalipwa kama nyinyi
Kama unadhani hakuna kwa pesa, kitu sikudanganya ati hatutalipwa. Kule mbinguni tutapewa mtu kama Timotheo anajua atakuwa na kitu kama 26 million.
mbinguni.
Kama mambo ya pesa, sisi wenye hatujaweza kupata pesa hapa tutapata mbinguni.
Hai.
Kitu siwahi kuambia ati pesa inaishia hapa. Unajua uko na kibanda, uko na pesa za kibanda.
Ah.
Sisi wenye hatujaweza kupata
Lakini najua kibanda inaga ati pesa mob.
najua profit yako ni 130, lakini sisi wenye hatunanga pesa tunaenda kulipwa na milioni mingi sana mbinguni.
Sawa sawa, endeleeni tu na safari. Nimefurahia kukuona kwanza Naomi, na umenitupa sana.
Wewe macho ya kiroho ulifunga ukafungua ya mwili, na hizo ndo vitu zitakuja kukusumbua sana.
Ah, sawa basi.
Hata Timotheo alikuwa ananiambia hivyo.
Nimefunga ya mwili.
Ulianza na roho ukamalizia na mwili. Na unajua dunia ndio inakuja kuisha.
Unajua hizi vitu ni personal.
Dunia ndio inakuja kuisha vile unamalizia na mwili. Ende ufikirie mambo yako sana, si kushinda umetufikia hapa. Ama unasemaje?
Ni ukweli, hapo ni ukweli. Huyu
Afikirie mambo yake.
sijui alikuwa anakuja nini hapa kutusumbua.